Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la kisheria la TLS la kuwalinda na kuwatetea wananchi linahitaji miundombinu bora ya haki, effective justice infrastructure, ambayo inazingatia kwa dhati utawala wa sheria na uhuru wa mahakama. Kwa sababu hiyo, TLS inaomba serikali iendelee kuwahimiza viongozi wa kisiasa ili waendelee kuheshimu uhuru wa mahakama na utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na kujizuia kufanya vitendo au kutoa kauli ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza kuashiria kukiuka au kuminya uhuru wa mahakama na utawala wa sheria. Sisi mawakili na wanachama wa TLS ni maofisa wa mahakama. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi mawakili tunalo jukumu na wajibu wa kutimiza, na tumekuwa sisi binafsi tukijihimiza na kuchukua hatua za kulinda maadili yetu na kutetea uhuru wa mawakili pamoja na kusimamia utawala wa sheria. Mheshimiwa, hatuwezi kujenga miundombinu madhubuti hiyo niliyoisema, effective justice infrastructure ya upatikanaji wa haki, ikiwa hatutaheshimu misingi ya utawala wa sheria. Wananchi tunaowasaidia, serikali tunayoshauri, bunge na mahakama tunaowashauri, na misingi ya kisheria inapaswa wote kwa pamoja tuweze kusimamia ili tuweze kuwa na tija, kwa sababu tusipofanya hivyo hatutakuwa na tija katika kutimiza wajibu wetu kikatiba. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa watendaji na viongozi katika ngazi mbalimbali wataheshimu utawala wa sheria, tunaamini kwamba itakuwa ni rahisi sana pia kwa wananchi nao kuiga heshima ya utawala wa sheria, na kufanya hivyo tutaweza kudumisha haki ambayo ni mlezi wetu mkuu wa amani. Jambo la pili, Mheshimiwa, ni katika kulinda, kuwakilisha na kuwasaidia wanachama wetu katika mambo ya kisheria. Mheshimiwa, chama chetu kimekuwa na jukumu la kuwakilisha, kulinda na kuwasaidia wanachama wetu wanapopatwa na changamoto mbalimbali, wanapotimiza majukumu yao. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wakati ambapo kumekuwa na mivutano kati ya maofisa wa polisi au maofisa wa usimamizi wa sheria na mawakili. Na kuna wakati ambapo mawakili walikuwa wakikamatwa bila utaratibu au wakikamatwa pasipokuwa na nafasi ya kuwajulisha wenzao kwamba wamekamatwa au pasipo kuambiwa makosa yao, na wakati mwingine wakichanganywa na wateja wao. Tunaona kwamba katika kipindi cha karibuni wimbi hilo la kukamata kamata mawakili limeanza kupungua kwa kasi sana, na tunaamini kwamba jambo hilo litaisha, halitakuwepo tena katika Jamhuri ya Muungano, na mawakili watakuwa na heshima yao na utaratibu wa kushughulikia nidhamu za mawakili zitaendelea kusimamiwa kwa mujibu wa sheria pasipokuwa na sababu ya mivutano kati ya mawakili na wasimamizi wa sheria, kwa sababu mawakili ni maafisa wa mahakama ambao wamekuwepo pale kwa ajili ya kusaidia haki iweze kutendeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba useme neno moja tu kwa vyombo vya usimamizi wa sheria. Mheshimiwa, bila shaka heshima ya mawakili unaowaona mbele yako Mheshimiwa, mbele ya jamii itaweza kuboreshwa. Inakuwa ni jambo la kusikitisha sana Mheshimiwa mgeni rasmi, unapokuwa umeenda mahakamani kumtetea mteja wako, alafu unashikwa Tanganyika Jeki Mheshimiwa, mbele ya mteja wako, alafu ile heshima sasa inakuwa unashindwa kuelewa mhalifu ni nani, mteja ni nani, wakili ni nani. Kwa tunaomba useme neno moja tu Mheshimiwa. Sisi mawakili ofisi zetu zinafahamika, ofisi zetu zinafahamika, mawakili wana anwani, na sisi Tanganyika Law Society tunaweza kushirikiana na tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi pale ambapo wakili anahitajika, tuweze kuhakikisha ameripoti pale anapohitajika pasipo kusababisha hii misukosuko. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana na tunaomba kwa heshima kubwa tuendelee kuhimizana katika upande huu. Sisi mawakili tunaendelea kuhimizana kuhusu nidhamu zetu na tumeendelea kusimamia kwa heshima kubwa kuhakikisha kwamba hata sisi tunajisimamia wenyewe kabla hatujafika katika hali ya kuingia kwenye mivurugano na vyombo vya sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, TLS itaendelea kuboresha miundombinu yake na mifumo yake ya ndani pamoja na kamati yake ya maadili kuendelea kusimamia kwa makini zaidi. Katika kipindi cha mwaka jana na mwaka huu katika uongozi wetu tumepitisha taratibu za usikilizaji wa uendeshaji wa mashauri ya nidhamu dhidi ya mawakili, na hizi ni code of, I mean, rules of procedure za ile Ethics Committee ya Tanganyika Law Society, ili tuendelee kuboresha usimamizi wa nidhamu kwetu sisi. Tunaamini kwamba wanasema Waswahili, swali kabla hujaswaliwa, kwamba tukiweza kujisimamia wenyewe hakutakuwa na sababu nyingine ya taasisi nyingine kuanza kuingia kwenye mgogoro na wanachama wa Tanganyika Law Society. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la tatu linahusu kusimamia mienendo na utendaji wa maadili ya mawakili pamoja na kupambana na vishoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa kipindi cha mwaka jana iliweza kubadilisha sheria katika marekebisho mbalimbali ambayo yalifanyika katika sheria ya mawakili sura namba 341 iliyorekebishwa mwaka jana, kifungu cha 41 na kifungu cha 42 imeweza sasa hivi kuongeza ukali kwa adhabu kwa vishoka na kuondoa kile kifungo ambacho kilikuwa cha miezi 12 hadi kufikia kifungo cha miaka 3 ikiwa mtu atajifanya yeye ni wakili au atafanya kazi za wakili wakati haruhusiwi, pamoja na faini ambayo imeongezwa kutoka shilingi 2,000 iliyokuwepo mwanzoni, sasa hivi imeenda mpaka 20,000, I mean mpaka milioni 20, mheshimiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa na tunaamini tukiisimamia hii sheria tutaweza kupambana na wale watu wasiokuwa na maadili wanaowadanganya na kuwalaghai wananchi kwamba wao ni mawakili, kumbe wao sio mawakili. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutusikiliza na kurekebisha hicho kifungu cha sheria, ikiwemo pia jinsi ambavyo tumekuwa na mashirikiano pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya mashtaka ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la nne lilikuwa linahusu kutoa mafunzo ya elimu endelevu kwa sheria kwa wanachama wetu, na sisi tunashukuru kwamba tunafahamu kwamba elimu haina mwisho, na kwa kuzingatia hili Tanganyika Law Society imeendelea kutoa mafunzo endelevu ya sheria kwa mawakili katika sheria mbalimbali zikiwemo sheria za ardhi, mirathi na sheria nyinginezo. Na sasa tunaingilia pia sheria mbalimbali zinazohusiana na uchumi zikiwemo sheria za madini, sheria za mafuta na gesi, pamoja na bila kusahau sheria za haki za binadamu na utatuzi wa migogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ombi letu kwa serikali kuweza kutenga bajeti ya mafunzo ya elimu endelevu hasa kwa mawakili walioko kwenye taasisi za serikali. Pia tunajua sisi Tanganyika Law Society tuna mafunzo kwa upande wa CLE zetu ambazo tunaziendesha, lakini kwa mawakili wa serikali pia au waweze kuhudhuria CLE za Tanganyika Law Society au waweze kuwa na CLE kwa malengo ambayo wamekuwa nayo katika taasisi zao, lakini kuwe na bajeti ya kuendeleza swala hili la elimu ya mafunzo kwa wanasheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu pia kimeendelea kutoa elimu ya sheria kwa wananchi kwa kutumia vyombo mbalimbali na kuweza kutoa pia michango kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria yanayohusiana na nini kinapaswa kufanywa pale ambapo haki zao zinavunjwa. Tumetoa guiding notes za maeneo mbalimbali, Mheshimiwa mgeni rasmi, na naamini katika package tutakayokukabidhi ni pamoja na zile guiding notes zetu za maeneo mbalimbali ya kisheria. Na lengo letu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba elimu hii inakuwa ni bora ili kwamba utoaji wa haki uweze kuwa na tija katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika elimu kwa umma tumeweza pia kufanya kazi kuhusiana na masuala mazima yanayohusiana na katiba. Na tumeweza kufanya makongamano kuhusiana na katiba katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya na Dar es Salaam. Na lengo letu lilikuwa ni kukaa na kuchanga bongo na wadau na kuweza kujua tunaweza kuendaje na swala hili la katiba mpya. Miongoni mwa mambo tuliyojifunza kwa muda huu mfupi ilikuwa ni yale maswali matatu ambayo tuliyajadili katika makongamano yetu, na wananchi wamekuwa wakiyauliza kwamba hivi kuhusu kupata katiba mpya tulikwama wapi katika kupata katiba mpya ya nchi? Na jambo la pili tumekuwa tukijiuliza tuanzie wapi katika mchakato wa kupata katiba mpya ya nchi. Na tatu, tufanye nini ili tusikwame tena tutakapoanza mchakato wa kupata katiba mpya ya nchi. Masuala haya, mheshimiwa, ni masuala magumu ambayo yanahitaji tafakari ya kitaifa, na tunaamini kwamba wananchi wanayo majawabu ya masuala hayo. Katika makongamano haya tumepata washiriki mbalimbali wakiwemo wataalamu wa masuala ya katiba, wanasiasa kutoka vyama vyote vya siasa, makundi maalumu kama vile wanawake, vijana na walemavu. Na katika makongamano hayo Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kutoa elimu na tumeweza Kusema kwamba sasa tunahitaji kuwa na mjadala mpana wa kitaifa kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kusonga mbele katika ajenda hii ya katiba. Na tunashukuru kwamba serikali imetenga bajeti kuhusu elimu ya katiba. Bila shaka tutashirikiana na Wizara ya Katiba katika swala zima la kuelekea kupata katiba mpya. Tanganyika Law Society, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaamini kwamba Tanzania inaweza kuandika katiba kama zao la amani, kinyume na ilivyo katika nchi nyingine ambapo katika nchi zao katiba zao zilipatikana kama nyenzo ya kumalizia migogoro au kutatua uvunjifu wa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa, jambo la tano na la mwisho lilikuwa linahusu, samahani, jambo la tano linahusu, kabla moja la mwisho, linahusu kuishauri serikali katika mambo yanayohusu sheria, utawala wa sheria na masuala yote yanayokwenda bungeni pia. Mheshimiwa, katika jambo hilo tumelifanya kwa ufanisi mkubwa. Tumetoa wataalamu wetu na wanachama wetu ambao wamekuwa ni washiriki kwenye bodi mbalimbali pamoja na taasisi, lakini pia tumeweza kama Tanganyika Law Society kwa jukumu tulilokuwa tumepewa mwaka 2022 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria mbalimbali na kuweza kupeleka na kuwasilisha kwenye serikali, kwa serikali yale mapendekezo ya maboresho ya sheria mbalimbali ambazo yalifanyika kwa umahiri na weledi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanganyika Law Society katika kutimiza jukumu hili la kuishauri serikali, kuna wakati tumekuwa tukitoa kauli za kushauri serikali, wakati mwingine tukikosoa baadhi ya hatua za serikali au za taasisi baadhi za serikali. Na wakati Tanganyika Law Society inapokuwa na maoni ambayo ni tofauti kidogo na yale yaliyotarajiwa au yale ambayo yako katika mawazo ya wengi, basi kumekuwa na wakati ambapo labda Tanganyika Law Society imeonekana labda ni taasisi ambayo haipendi nchi yake, anti-government. Lakini katika kauli hizo mbalimbali Tanganyika Law Society imekuwa ikitoa ushauri, Mheshimiwa mgeni rasmi, nini kifanyike kulingana na sheria husika. Na tunaendelea kuhimizana kwamba tunapotoa ushauri huo tutoe katika hali ya staha, weledi, kwa sababu sisi ni professionals, katika hali ambayo itaweza kujenga badala ya kubomoa.